Yule nitamfuata, yule nitamfuata nikamuulize vizuri.
Kibao tena hakwambii.
Unajua umbea pia wataka nafasi. Si wajua tena.
Wahitaji muda.
Ndiye basi.
Yeah.
Ah, msichana tujui yupi huyo?
Huyu yeye kweli huyu.
Yupi? Hebu tu
Yule chizi mimi nikiwaambia. Ndio huyu. Huyu ndo alisema anakupenda. Ndiye.
Shoga kabadilika.
Akaniharibia kichwa leo kapendeza.
Cha bahati. Ushapendeza sasa.
Wenzangu, hamjambo?
Jambo. Jambo.
Poa, mwa hali gani?
Kwa salama leo umependeza kweli.
Mwanzo si mwonje biskuti samani yangu.
Sina hiyo shuka. Acha niokote mimi.
Hamjambo.
Mimi asante, mimi sitaki biskuti.
Hamtaki biskuti?
Mimi sitaki biskuti.
Sasa nilikuwa nieleze tu jambo moja.
Kama msomo Swahili bwana sisi wapi?
Katika haya maisha, usimdharau kila unayemuona kutokamana na muonekano wake. Mimi sio chizi, ni umaskini tu wa hali ya kawaida. Na sasa nashukuru nimepata dada yangu ambaye kwamba mlinifuata mkanichamba, amenitengeneza sasa nimekuwa hivi nilivyo kwa sababu yake.
Mbona rafiki yangu? Wewe shosti. Ni mimi kwani nani? Huyu ndio yule mdada.
Mimi naitwa Magongo.
Ndio yule.
Ule mwenye kakake katufukuza.
Sasikia? Naitwa Magongo, siitwi chizi. Kwa hivyo mtakaponiona huku semeni yule Magongo ama Magongo, sawa? Msiseme tena chizi, maana mimi roho ya nyuma mnaponiita chizi. Na hali ya kuwa mimi najijua si chizi
Wewe si chizi. Wewe si chizi. Haufanani kabisa na ile mwanzo.
kabisa.
Umependeza ni dadangu. Basi amini jamani.
Sawa.
Yule ambaye usimdharau usimjua kweli.
Sasa sijui ulikuwa kwenda toka wapi. Basi hata sikupeleke mbali, kwa hivyo wewe rejea zako tu dukani, tutakutana baadaye.
Sawa, usijali.
Tuko pamoja.
Acha kijiweni kwetu nakwambia. Matako nakwambia koma eh.
Na venye ninachoka mimi. Acha tumpumzike na umbea ndugu yangu.
Ninachoka pumzika angalau. Maana toka nilipofurushwa sijakaa.
Eh.
Ule umbea ule.
Ona hii miguu vile inavyoniuma hii. Ah, Swaiba. Leo nitalala
Hebu tuone sije
Umbea haitaki nafasi.
hoi mimi.
nikakukanyaga mimi.
Sijapata bwana kwenda kunikanda Swaiba. Huko kwenu kuna waume.
Ah, wacha tu. Mimi nitakupa yule mwingine, yule mwenye macho nne.
Wakina wafupi hata sina haja nao tena hawa.
Hapana.
Ah, wako watakuamribia mbegu.
Na huyu tipwa sio?
Ndio wenyewe wanafuga.
Swaiba utakoma.
Sasa mimi tulieni, mimi nishapagawa mwenzenu.
Ndio nayo tena na yule mpaka yule mwanibandia yule, si ndio?
Sasa utafanyaje? Yule wakaka mbea kweli, kama vile yule kaka mkono, true love. Ushajua true love?
Ehe.
Yaani kutafuta msichana ambaye yuweza mpenda bila hela. Sasa ndio mimi nilikuwa nadhani.
Lakini mimi nashuku yule mdada ameiba pesa kwao.
Sidhani.
Kwani nikuulize, yule mkaka yule ashakufuata?
Nilikuwa nataka kuongea na wewe kidogo.
Ongea na mimi ni
Unajua mingi yalitokea nikakukosea. Sasa nilikuwa naomba unipe nafasi niongee na wewe, nikuombe msamaha. But siongee hapa. Unajua hapa ni barabarani. Twende tukaangalie pale pa heshima kidogo, tutie baraka kule kwangu.
nikuuliza wakati venye kwa wafanya, ulikuwa hujui kwa wafanya makosa.
Basi hapa tutajaza watu, twende ndani. Please. On your service.
Mwenyeji si wanatangulia ama
Funga mlango, funga mlango.
Ya kwanza ile. Mimi nilikuwa nachukua picha. Ule kaka akaja akaona picha yangu, akapiga picha, alikuwa mchafu mchafu, nikamtukana, nilimtukana yule mkaka yule maskini mkaka wa watu mimi. Siku nyingine pia tukapishana naye kada barabara, nikamchamba, nikamtukana. Lakini sasa yani uliambiwa usiolijua ni kama usiku wa giza.
Sasa hii tushatia akili, umbea tuwache hapa hapa.
Na mimi siachi.
Kwanza ndio ulikuwa kwanza kualika maua uno uachwe.
Hapa hapa. Twendeni zetu. Yule mkaka lazima tumwombe msamaha, tumemkosea. Tulipata paka kwake Swaiba tukamchamba.
Tukamketisha tumwombe msamaha.
Mimi tena muomba msamaha.
Ya nini? Sasa hii baba umbea huu mdomo na ufunga.
Ni kweli tumfuateni. Hebu ngoja, hebu twendeni.
Vile tuna shindano kauli. Tuonelea.
Twendeni tukamwombe msamaha.
Umeona?
Nakuona.
Karibu ndani. Nikakuchukua viatu.
Kinywaji gani?
Hata sina haja ya kinywaji. Wewe sema chenye ulikuwa umenileta.
Juice, soda, maji.
Niko sawa.
Ah, wewe hauwezi kuja kwangu bila kunywa maji.
Usilete chochote kwa sababu sitatumia.
Kidogo tu kuonyesha ishara ya msamaha.
Wewe zungumza tuende zetu.
Basi hii naona hapa hakuko comfortable. Naomba twende tukae pale kwa kochi.
Nakupa tu dakika 5.
Nimekuleta hapa nije nikuombe msamaha, maana ni mingi yametokea na binadamu hukosea. Nakumbuka na siku iliyopita kuna lile tukio lilitokea, kwa kweli mliniangusha, lakini mimi sikufurahia. Nikaona acha venye nimekupata nije nikuombe msamaha. Nikaona pale pa heshima ni hapa hii. Na pia jambo lingine nilikuwa nataka kukwambia, mimi nilikupenda, ndio maana ikawa mambo kama yale yanatokea. Sasa naomba unisamehe, na pia ombi langu la kukupenda ulikubalie.
Kwa hilo baba sitakubaliana naye. Kukupenda sikupendi. Sawa. Hata jua litoke huku lirudi huku, sikupendi.
Kwa nini?
Wasikia? Kwani utanilazimisha nikupende hali sikupendi? Mwenye shampenda tayari yuko. Na nikidhani tayari wamjua. Ulimdharau lakini saa hizi ukimuona sidhani kama utamdharau.
Na mimi pia nakupenda, mimi pia nakupenda.
Sasa baba usonge wapi huku?
Sasa unisikize mwenzako.
Nikwambia sikupendi.
Basi na mimi siwezi kubali ukakuwa na mtu mwingine.
Wewe sikubali, basi inabidi ukubali kwa sababu moyo wangu sikutaki.
Angalia, mimi kila kitu ninacho, kila kitu ninachoona. Fanya hivyo, wasikiaje?
Sikiza, mapenzi sikumaanisha kuwa uwe na kila kitu ama uwe na pesa. Sawa, mapenzi sio pesa kwa taarifa yako.
Basi si unisikize na mimi mwenzako.
Ni moyo wa mtu na jinsi ambavyo utajali mtu.
Nisikize basi.
Wasikia hilo?
Si unisikize basi.
Nikusikiza nini? Hakuna cha kusikiza hapa. Kwanza hata usisongelee.
Sasa mbona wakimbia? Mimi nisikize japo kidogo. Ona, kuna kitu kizuri tufanye. Kifanye.
Ufanye na nani?
Sina wewe, kwani niko na nani hapa?
Ushakuwa mwendo wazimu naona.
Mwendazimu gani? Ona kifua hichi. Oe, hebu angalia kifua hichi.
Kifua ni chako si changu. Wasikia, niko nacho tayari kifua ambacho nakimiliki, si hicho kibambe.
Hebu nikione.
Sawa, hebu.
Hebu nikione.
Nakwambia niache.
Ama unataka tufanye nguvu nguvu?
Nguvu nguvu na nani?
Na wewe? Wewe naona unataka nguvu. Je, hili jambo nilofanya ni sawa ama nimekosea? We, unaona hapa si sawa, maana da.
Na nini tena? Mbona sielewi?
Omje yule.
Kuna hali gani tena? Shati zimfunguka na siku kukuta hivi, sikukuacha ukiwa hivi.
Omje. Ngoja ngoja, omje yule tajiri yule tajiri mwenye akakuni pale mbele za watu. Huyo huyo alikuwa anataka kunibaka.
Ah! Kisha ikawaje?
Nikapata nafasi nikatoka.
La haula la quwwata. Sasa fanya hivi. Twende kwa kakako mwanzo. Twende kwa kakako.
Nini?
Ngoja ngoja kaka, usimuumize. Ngoja ngoja kaka.
Si mimi, si mimi.
Nani? Wajua ngongu katekate mimi. Nani? Nini? Njoo mwanzo kaa hapa, njoo kaa hapa mwanzo. Njoo kaa hapa. Mbona sasa miguu chuma?
Umenipiga panga la mgongo. Mimi nimempata pale njiani nikasema at least nimsaidie nimlete hapa nyumbani bwana Sobri.
Umemtoa mimi nitajuaje kani ukweli?
Muulize mwenyewe.
Kaka sikiza kaka.
Kunini?
Kuna yule jamaa tajiri yule mfupi mfupi hivi kama ehe, huyo.
Kile kifupi kile kimatege chake.
Huyo ni maajabu.
Anini?
Nakwambia ameniita vizuri,
Anshirikiana na huyu?
anataka kuniomba msamaha, kumbe ataka kufanya mambo yake.
Panga la nitosha lile ulonipiga la
Nakwambia
Akufanya nini?
mgongo, mbona nataka kuni
ameniingiza vizuri ndani, mimi najua ataka kuniomba msamaha, kumbe sikujua mimi, sinajua hana shida, akataka kunibaka.
Ukaingia ndani naye. Akafanya nini? Akafanya nini? Oh, twende. Twende. Takukata panga haya. Wewe. Kumzo. Wewe ndo kunino madogo. Wewe.
Ndio huyu, ndio huyu.
Ni huyo huyo.
Wewe takushughulikia.
Malizana Piga yeye.
Wewe.
Ndio huyu.
Malizana naye.
Wewe.
Piga yeye. Malizana
Wewe.
utakoma wewe.
Wewe. Wewe, hii kesi si yenu, hii kesi si yenu.
Apigwe. Malizana naye.
Nimwambia hii kesi si yenu, naacheni mwenyewe.
Maliza huyu kaka.
Nyamaza. Nyamaza we.
Apigwe.
Usilete urefu wako na usilete ufupi wako, nyamazeni boy.
Huyo. Maliza huyu kaka huyu.
Wewe.
Yaani nitakuwa na msichana kuchezea wasichana tu wewe.
Wajifanya leta leta hapa alafu kumbe
Ndio huyu. Sasa mimi angalia huyu.
Malizana naye huyu.
mwanzo hapa cheki, sitaki hata kuona mtu hapa, napata dakika 5 mtoke nyote hapa. Tokeni, tokeni, tokeni. Tokeni, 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 tokeni. Toka, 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 toka. Toka msije tena hivi vichwa vyenu hivi naja kata kata pia nyinyi, msilete ujinga hapa. Yuko wapi mwingine?
Ah, kaka ngoja kaka.
Wamtetea?
Ah, simtetei, simtetei lakini sivyo kaka, lakini ngoja muite yule nani?
Wamtetea na kufunika makofi toka hapa mbele yangu. Sijai kupiga, nina pesa zangu kupiga pia.
Ngoja muite yule maskini uje muombe msamaha kwa sababu amenitetea.
Na kwamba maskini upo, maskini upo.
Yule mwenye akanitetea kule njiani.
Anini?
Amenitetea na akanileta nyumbani. Muombe msamaha.
Toka hapa hebu.
Siwezi toka hapa.
Sasa mtetea maskini ama mtetea huyu?
Na hapana, mwite huyo maskini aje aombe msamaha hapa.
Maskini ndo nani huyo? Mbona mimi simjui mimi?
Huyu aje aombe msamaha, alafu yule mwenye akuja na mimi nyumbani mpaka akakueleza kwa mimi ni mbakwa.
Wewe uko wapi wewe? Wapi wewe maskini? Naomba ukuite maskini. Ingia ndani hapa. Ingia ndani hapa wewe.
Sawa. Mbona inyonga?
Ingia hapa. Alafu mwingine yuko wapi mwingine huyo?
Ngoja kaka, pole pole uje.
Wewe unafanya nini hapa?
Umenipiga panga la tako. Sikia kaka, subiri kidogo.
Ngoja kaka, nilikuwa
Mimi sikuita uje ugombane na watu wala kufukuza watu. Mimi nimekuita hapa.
Sasa aloniita wewe ama ni wewe?
Mimi si ndo nimemleta.
Mbona sielewi nyinyi?
Angefika.
ngoja kaka, ameleta akanitetea njiani nilivyokuwa nafukuzwa, akaleta mpaka nyumbani.
Ni sawa, labda mnaona mimi sina maana katika maisha yenu, labda mnaniona labda niko kwa
Kaka tafadhali tunakuomba muombe
Wewe hebu
maskini.
msamaha.
enuka, enuka, enuka. Enuka hapa usijifanye.
Mimi sikia, mimi naomba naendelea nende zangu. Sikia kwanza basi kakangu.
Usishike mimi.
Bwana Sobri, sikia kwanza. Mimi tako langu la umma. Kwa hivyo naomba nafasi niende nikafanye nini?
Wewe hebu enuka, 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 enuka.
Nikajilaze maji ya moto ili tako langu. Sawa?
Enuka, jifanya tajiri, mimi nilikwambia.
Mimi naenda, samahani.
Sawa, nenda tutaonana.
Wewe hebu enuka hapa. Wewe wajifanya nini huko, wajifanya tajiri?
Wazima hapo. Kaa hapa. Sasa wewe ile siku uliponiambia nikutafutie msichana kwani huyo? Nakuuliza msichana kwani huyo?
Ongea huko muone.
Sasa wewe nisiwahi kukuona kabisa kwenye macho yangu. Maana nikikuona nakwambia ile panga naliweka hapa. Kichwa na kiganya na mwili.
Samehe, samehe.
Njembe nitamee twende zetu hivi na. Alafu nikuone wewe pia kwa nini huko? Si nakutuma dukani wewe. Kibichwa. Alafu wewe
Kaka, ngoja ngoja kidogo. Kokoto tukamwombe yule kijana mwenye akanitetea msamaha.
nani? Ushaanza.
Tafadhali tunakuomba.
Ushaanza.
Samahani kaka, lakini nakuomba.
Wajua mimi kwa nashangaa mbona leo mbona nanuka damu, leo nanuka damu, kumbe naja kata mtu panga.
Si hivyo kaka, kaka si hivyo, twende.
Na nitakukata panga.
Sasa ukinikata panga na tumebakishwa mimi na wewe pekee.
Ni wapi kwa?
Twende tena kuonyesha.
Sasa mimi nashika mkono, hebu twende huko.
Itabidi sasa nikamfuata yule chizi. Lakini yule chizi waka ni mtu mwenye busara sana, itabidi nimfuate, maanake ile tukio lilitokea leo huenda ana jibu lake.
Usijisikitishe sikitishe hapa na unataka mwenyewe. Ni wapi sasa? Kichwa eh. Hebu kazano.
Kaka, ngoja kumbe umia.
Ama ngubebe. Lazima anikome mimi.
Makubwa hayo.
Tajiri mzima.
Haya, kunani?
Yamekukuta.
Samahani madada zangu, ni mengi yametokea, lakini naomba mnipeleke kwa ule bwana, yule bwana chizi.
Bila samani. We leo mkumbuka leo.
Nitafanyaje? Nitakwenda kumuomba msamaha
Ufanyaje?
yaliyotokea. Wewe pia nakuomba msamaha.
Tutueleze basi tukuelewe.
Hata usinipigie magoti kaka, simama. Simama, sitaki kupigiwa magoti kaka.
Ni sawa, lakini naomba mnipeleke kwa yule bwana nikamwombe msamaha. Mimi hata sikujui kwake.
Sawa, pia sisi wenyewe kwa tutaka kwenda huko lakini sawa.
Kwa
Alafu ukifika utafanya nini?
nitaomba msamaha.
Lakini uombe msamaha vizuri maana ndio huko tunaenda vizuri basi.
Nitaomba msamaha manake hicho kipigo nilichokula leo.
Mapanga makali makali.
Naomba unisamehe.
Mbona inuka inuka bwana, inuka. Tako langu, inuka inuka inuka.
Hata sisi lazi goti lani.
Inuka inuka tafadhali, nakuomba inuka tafadhali.
Baba jikaze, mwanamume wewe.
Jikaze. Mwanamume wewe, jikaze.
Na nyinyi hebu kaeni.
Baba, usingoje kuharibika.
Tako langu jamani lauma. Niambieni vipi leo mkuja nipata tena, maana haya niliyapata tayari yananitosha.
Tuache hayo baba.
Kuja na mengine Swaiba.
Naam.
Sisi tulikuwa tunkuja
Kuja na mengine tofauti.
Nawasikiza.
Haya ba mkubwa.
kwa tuomba msamaha.
Mwachie huyu aanze. Haya ba mkubwa aanze.
Basi baba mkubwa anza.
Naam.
Tunaita mgeni wako.
Kweli mimi nilikuwa nina kila kitu, ni mjeuri, niko na pesa. Yaani nikitembea kuna dunda dunda, naona watu wote wako chini. Kaja kafanyika kitendo, lakini nikaja nikajutia. Leo nimekuja kweli, kuna wakati ulinipata nikakukejeli, nikakudharau, lakini sasa hii nimekuja nikuombe msamaha kwa yote yaliyotokea. Naomba tusameane, naomba tusameane.
Ni wapi wewe? Jifanya gucha guchia hapa na unataka mwenyewe.
Ndio huyo.
Baba.
Nakuja na upole leo. Ili panga hata nalishika na mkono wa kushoto.
Baba, jeraha sijapona.
Swaiba roho yangu ya dunda.
Mtunkuja tuje tuongee.
Roho yangu ilikuwa yakimbia.
Sawa, karibuni, karibuni. Kaa kaa kaka.
Kaeni hapa. Tunkuja tuje tuongee.
Kakangu. Unajua usije ukajitoboa mshipa wa paja kakangu.
Acha uko sawa, uko sawa.
Aeka chini panga. Jua panga ni kitu hatari. Sasa mimi
Mwanzo mfanya nini hicho kiuno?
unipiga panga la tatu.
Pole pole babangu.
Hapa sasa nina furaha madembe mawili.
Pole, tunkuja hapa tuje tuongee kama watu wazima. Samana sasa mimi ni mtu mzima.
Yaani nawasikiza. Hapo kwa mtoto.
Tunkuja tuje tuongee.
Nawasikiza.
Wajua mambo mingi tuliyafanya bila kuzingatia.
Kwa kweli, naam.
Na mambo mengi pia tuliyafanya bila hata kunyosa yetu jana. Huu dadangu anyamaza sana.
Naam.
Tunkuja kwa tuje tuongee.
Niko nawasikiliza.
Tunkuja tuje tuyajenge, sio tuje kuja kubomoa.
Kweli.
Mimi huyu dadangu huyo, kile kitendo mimi sikufurahishwa nacho. Kwenda kubakwa huko nini na huyo hapa. Na mimi sasa pia sikufurahishwa kile kitendo nilichofanya pale kwake pale.
Basi lakini panga sije ukamkata kaka wenyewe.
Sawa. Kile kitendo ambacho nilichofanya pale. Sasa mimi ninakuja kwa nje muombe nyoteni msamaha. Muombeni msamaha nyoteni, na kama mtu nisamee pia mimi hata sijali, bora msamaha na uomba. Lakini sasa ninakuja sasa kwa nje uombe msamaha nyote wawili.
Sawa, ngoja nikuulize kakaangu. Kabla kutaka sisi tukusamee ama mimi nikusamee ama kakaangu hapa akusamee. Je, msamaha wako unamaanisha ama ni msamaha tu waomba kwa ajili ya kuonekana kwa sababu hapa tuko wengi?
Ngoja kwanza nikutoe hofu na mashaka pia.
Naam.
Maana mimi ninatoka huko usiku wote huu. Unajua saa ngapi? Haujui.
Kwa hii sina saa hapa mkononi.
Saa 3 saa za usiku. Ninatoka huko kote kuja hapa. Kwa lengo gani? Kuja kuomba msamaha.
Naam.
Na hata bado sijafika hata nyumbani. Unaona panga ndio ile hapa niliotoa nalo mbio.
Naliona lakini liweke chini chini kiasi.
Na ile hata ile panga ile ndio ninakuja nalo kuja kushuhudia, mje mshuhudie kama sasa ndo ninaacha ile hapa panga.
Kwanza ni kushukuru kakangu kwa ulichokuja.
Sawa sawa.
Ila kakangu akumbuka nilipokutana na wewe siku moja nilikwambia kwamba sio tunaoona kwa muonekano ndio ukadhani ni uhalisia wao. Ila yote haya ni maisha na ni mapito ya dunia. Kwa hivyo mimi kuwa maskini ama kuonekana kama chizi si kupenda kwangu, ila ni Mungu tu kanijalia, na nashukuru dada yako kaja katika maisha yangu kanifanya mpaka sasa hivi naonekana hivi. Si unaona nimevaa shati mpya, sijui nitoka boutique, sijui toka wapi, lakini imenipendeza.
Basi usiongee sana maana mtu antia roho mbaya. Maana mwenyewe sijainunuliwa hivyo vitu. Ongea mambo mengine, antia roho mbaya.
Nimekuelewa. Kwa hivyo nashukuru sana kwa msamaha wako, mimi nimekusamehe.
Aletea kuhusu dadangu hapa mimi. Si tukuja tuje tuyajenge hapa.
Ndo kujenga, mimi nakwambia kulingana na ilivyo.
Mbona sawa ya bomoa?
Namshukuru wewe pamoja na dada yako.
Sawa sawa, lakini kwa leo dadangu naenda naye.
Sawa. Naam kaka, nimesikia kwake. Unasemaje?
Mimi pia naomba tusameane kwa yote yametokea. Hata ile nyumba pia ile sijamaliza nitakupea wewe.
Hebu chukua tena, chukua tena.
Tusameane kwa amani
Ile nyumba hii.
yako wako sasa.
Sawa sawa. Msinga kupiga kipigo lakini ile nyumba usikose unaachia.
Haya, yaishe.
Ni kweli binadamu kweli ukutana.
Dada yetu, sijui nyinyi nanyi mmekuja kwa lengo gani?
Kwanza hata ansamea maana ndio watu ambio sana. Mwanzo pole.
Niliumia kaka,
Pole.
Naam.
tuomba utusamehe kwa niaba ya hawa wenzangu. Najua tulikuja tukaja tukakuvunja heshima, tukakutusi, lakini lengo kubwa tusamehe kaka.
Mimi nashukuru nyote mmekuja tena, tumepatana hapa japokuwa kila mtu amekuja kivyake, ila niwapatie tu moyo wangu msafi mkunjufu, nimewasamehe nyote, ila katika maisha yenu fikirieni jambo moja, kwamba sio kila ambaye kwamba ana pesa basi ndio mtu ambaye kwamba ana uwezo wa kumiliki mapenzi. Sio kila ambaye kwamba ana pesa ndio ambaye kwamba ana uwezo wa kumiliki watu, isipokuwa mtu anamilikiwa kutokamana na utu wake. Kwa hivyo mimi shukurani zangu za dhati ziwaendee nyote, ila hususan shukurani kubwa ni za dada yangu ambaye kwamba aliweza kunitambua mimi kwamba si ati kwamba ni chizi, bali ni maskini kutokamana na hali za maisha. Kwa hivyo dada yangu nashukuru, nashukuru sana.
Basi.
Tu yani ukatupigia.
Tusameheane. Kakangu tusamehe. Dadangu tusameheane. Tusameheane.